Uchukulia hata sasa hivi wewe upewe Manchester City au upewe Liverpool, huwezi kuwa mgeni, si ndio? Kila siku unakaa kwenye TV kama mtu wa mpira unaangalia. Kwa hiyo hapa hakuna ugeni. Ugeni ni mwalimu ni mgeni kwenye hii nchi, si ndio? Kwa hiyo tungekuwa ndio hivyo nimekuambia, ningesema hapa nimpeleke Morogoro twende hapa juu, ningempoteza njiani.
Lile suala la kwanza kupokea thank you limeshaanza kutawala katika vilabu vyetu vya hapa nyumbani, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo siku hii ya leo klabu ya Kagera Sugar imetumia kurasa yake Instagram kwa kuachia taarifa ya kwamba wameachana na mwalimu wao, kocha mkuu wa benchi la ufundi ya klabu ya Kagera Sugar Meck Maxime. Na kwa kutumia kurasa yao hiyo ya Instagram wameachia barua ambayo imeenda kutoa taarifa moja kwa moja ya kwamba sasa hivi Meck si mwalimu tena wa klabu ya Kagera Sugar. Na moja ya barua ambayo ilikuwa inasomeka kama hivi: taarifa kwa umma, klabu ya Kagera Sugar imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Meck Maxime. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Francis Mkanula. Uongozi wa klabu ya Kagera Sugar unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao wa ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Marwa Chamberi. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na tunatarajia kukamilika hivi punde. Taarifa hiyo imetolewa na uongozi wa habari, afisa mtendaji mkuu wa Kagera Sugar Football Club leo hii Disemba 22, 2023. Ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeachiwa hivi punde tu ya kwamba sasa hivi Meck si mwalimu tena wa klabu ya Kagera Sugar. Hii inaweza ikaenda kutafsiriwa mara nyingi zaidi. Tunafahamu namna ambavyo Kagera Sugar wameanza safari yao ya kutawala katika ligi kuu ya NBC msimu huu 2023 2024, na tukiwaangazia japo wamekuwa hawana hali nzuri zaidi katika baadhi ya michezo yao ambayo ya mwisho mwisho ya hivi punde tu. Tunafahamu juzi Disemba 21 walikuwa na mchezo wao dhidi ya Azam Football Club ambapo walikuwa nyumbani na Azam wao walikuwa wageni, lakini licha ya yote hiyo Kagera Sugar hawakuambulia kitu chochote kile zaidi ya kupokea kichapo cha mabao 4-0 na kupelekea kupoteza mchezo wao huo. Lakini pia mchezo imefuatana, tunafahamu Disemba 15 hapa katika uwanja wa huko Dar es Salaam katika dimba la Uhuru walikuja hapa kama wageni dhidi ya Simba Sports ambapo pia haikuwa bahati yao, wamepoteza mchezo huo kwa kichapo cha mabao 3-0. Imefuatana pamoja na ule mchezo wa Coastal Union kule Tanga Mkwakwani, namna gani ambapo pia walipoteza kwa kichapo cha bao 1-0. Pengine labda inaweza ikawa sababu tosha zaidi ya kuachana na mwalimu wao huyu, ama pengine kuna sababu nyingine zaidi. Ni vile tumeambiwa tayari klabu imefikia makubaliano ya pande zote mbili, ndivyo ikachukua maamuzi ya kuagana na mwalimu wao huyu Meck Maxime. Mengi zaidi ambao wameyafanya, mengi zaidi ambao yamezungumziwa kuhusu yeye, lakini kwa sasa hivi si tena mwalimu wa Kagera Sugar. Namna gani ambavyo mambo yameshaanza kuwa si shwari huko katika vilabu vingi vya kandanda hapa nyumbani, maana ndo msimu wake wa thank you, lakini pia msimu wa karibu ndo huu sasa hivi tumeanza kuipokea thank you hii kutoka kwenye klabu ya Kagera Sugar hawa. Namna gani ambavyo mambo yameshazidi kukaa mahala pake. Safari njema kwake, tunamtakia nasi majukumu mazuri zaidi katika safari yake ya huko mbele zaidi. Meck Maxime pamoja na Francis Mkanula ambaye alikuwa yeye ni kocha wa viungo wa klabu hiyo ya Kagera Sugar. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo kwa taarifa zaidi ambazo tunazidi kusogezea. Salia nasi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa kutufuatilia, kwa tufollow Instagram, lakini pia kusubscribe kupitia kurasa yetu ya YouTube channel kama Mpenja TV, basi utakuwa tayari zaidi kuyapata ile yote kimichezo ambayo yanaangaza katika anga la kimichezo. Mimi ni Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu Instagram. Picha safi zaidi anakupitishia Wolverine Trend. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo. Mapembelo Cargo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.